Mangi kama kaa.
Sieti.
Uko sawa?
Niko poa.
Bana, uko single kweli wewe?
Mwaka wa tatu.
Mbona ndo unazidi kung'aa wewe?
Kuna namna tu.
Kwani shida ni nini mpaka uwe single mpaka leo?
Unajua bana, sisi bana tuna malengo. Tumeambiwa na wazazi wetu kwamba tusiukurupukie mji.
Kwa hutaki kuchezewa.
Of course, kwa sababu si nisemeje?
Uliye naye ujue anajisikia vibaya.
Mimi sijakuwa na mpenzi tangu nazaliwa.
Mwezi interview iliyopita si uliniambia ulikuwa na mpenzi akakukataa.
Mimi ndo nakwambia sasa hatukufanya kitu.
Ah, kwa hiyo huhesabii kama mpenzi.
Nahesabia vipi sasa?
Au sio? Dayo kama kaa.
Kama kawaida.
Unazidi kupaa, yani ndege yako kama inazidi kwenda mawinguni zaidi.
Kama kawa.
Siri ni nini? Kuwashobokea hawa ambao unafanya nao kolabo au siri ni kuwa humble tu kusubiri wakufuate?
Mimi nafanya kazi, napambana, watu wanajua mimi napambana. Na kaza kwa sababu unajua bana, nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu kidogo, japo sio sana, ila kuna vitu vingi najifunza nini vitu kama hivyo, lakini namshukuru Mungu vitu vinaenda so far, Mungu anatupa kwa wakati wake. Nashukuru pia Watanzania wanao support.
Oh, yeah.
Yes.
Kazi yako Nipo Single ni kali sana na Ibraah, lakini kulikuwa na ulazima wa kufanya kile mlichokifanya kama kiki kwamba Ibraah uniwezi.
Hatujafanya kiki.
Ni nini kile mlichofanya?
Hatujafanya kiki. Mbona Ibraah yuko nje hapo tumeshindwa kuingia wote?
Nimekuona ya.
Kwa hiyo na tuko pamoja.
Sasa kwa nini mlifanya vile afu mkaja kuachia ngoma?
Ilikuwa inabidi ifanyike ngoma, Watanzania kwa wanataka ngoma, imefanyika. Kwa hiyo akasikilize uwezo wa mtu.
Ilikuwa mmefanya ngoma kabla ya kile mlichotuonyesha?
Ngoma ilikuwa haijafanywa bado.
Kweli?
Na kwa pia hata sema simu sina hapa karibu, ningekuonesha.
Ha?
Vitu vyote vilivyokuwa vinaendelea ni vya ukweli, hakuna acting hata moja.
Oh, yeah?
Yeah, sure.
Unahisi kwa nini labda walikuwa wanaweka hate kati yako wewe na Ibraah?
Sasa Ibraah saniwezi, mbona imekaa wazi?
Bado unaamini kama wewe umemfunika kwenye ngoma?
Mimi wewe maana wewe uamini?
Ah, no, mimi naona kila mtu amefanya kwa uwezo wake. Kwani mlikuwa mnashindana kumbe? Na wewe kura zimekuja kwako?
Mbona nyingi sana. Mimi unajua yeye anapata kula, anaambiwa yeye noma. Watu hawasikizi mziki vizuri. Ila watu wanakuja kunisifia mimi ni watu wenye
So vizuri.
sure, anakwambia.
Hiyo italeta shida hiyo.
Ilete tu.
By the way, ni collab nzuri sana kwa sababu ya mnasapotiana kizazi chenu.
Yeah, sure.
Unajua wewe sasa hivi ukianza kudeal na ma legend unakuwa kama unawakataa wenzako. Wewe kizazi chako akina Jay Melody, Ibraah, Marioo hivi. So nice work, nice work.
Nashukuru Mungu, nashukuru napambana, tunajitafuta.
Oh yeah. Katika kizazi chako ni huyo tu ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye battle hilo.
Mimi sikutamani kufanya battle wala sikufanya battle, ila mashabiki ndio walifanya battle ili itokee.
Oh yeah.
So ili kuamua ugomvi huu lazima tufanye kazi.
Okay. Na mwingine ambaye wanakusuggestia kwamba upige naye battle au ufanye naye kazi?
Hapana, kwa kweli. Kwani huyo dogo alikuwa anatadharau.
Ibraah unamuita dogo? Ah, Dayo. Dayo si mdogo kwa Ibraah.
Sasa tunaongelea nini? Umri au? Umri.
Au mdogo kikazi?
Sasa mimi si tunaongelea nini?
Mimi nazungumzia umri. Wewe unahisi wewe ni mkubwa kuliko Ibraah?
Umri.
Kama Ibraah mdogo like.
Asema si ndevu zimekutana yule. Yule umri umeenda yule.
Au si? Kwa Ibraah mkubwa kukuzidi.
Umri kanizidi.
Kwa sio dogo lako. Inaonekana wewe mkubwa kwa Ibraah bana. Wewe mkubwa kwa Ibraah.
Jamani, iangalieni sura yangu.
Toa miwani labda. Ah, wewe umuoni Ibraah mdogo mdogo hivi.
Dogo 2000 hapa.
Wewe mtoto wa 2000?
Sasa kweli
Ah, vibaya hivyo bana. Wakisema watoto wa 2000 ndo wewe.
nawaambia hiyo ni kweli.
Usifanye hivyo bana. Hivi kulikuwa na utofauti kufanya kazi na mtu wa kizazi chako hiki kwenye muziki na au wengine waliotangulia kama wakina Rayvanny?
Hapana, unajua bana, ukishafanya collab na mabigi bwana, kuna namna vitu vinafunguka.
Okay.
Kwa hivyo vimefunguka vitu vingi sana. Yeah.
Ukutamani kufanya na Harmonize mwenyewe ukamchukua mtoto wake kwanza?
Sasa yule mimi nilitumwa na Tanzania kama nikamuoneshe kama kipaji chake cha kawaida. Kwa mimi nimeenda kufanya hivyo.
Oh yeah. Kolabo ijayo tunaendelea kuwaonyesha watoto kwamba sisi ni kaka zenu au?
Hapana, mimi naenda kufanya muziki wangu kwa sababu mimi naweza kuambia kama nimeshampa platform inatosha. Kwa hiyo nitaendelea kwenye kazi zangu zingine.
Unaamini wewe ndio umempa platform Ibraah?
Sasa Ibraah kanisaidia mimi.
Ndio.
Haya poa.
Mmesaidiana actually.
Tumesaidia kwenye nini sasa?
Mimi ndo nimemshirikisha, ni ngoma yangu mimi.
Lakini mmesaidiana, si mmega
Ajivunie kwenye ngoma yangu mimi. Sio amenisaidia mimi, ngoma yangu mimi.
bado. Kumbe hili battle halijaisha eh?
Sasa na huu mwaka Ibraah na ngoma gani kama huu mwaka?
Dharau.
Dharau ya wapi?
I mean dharau yuko na Harmonize.
Labda dharau zake.
That's crazy. Anyways, chochote kizuri kushare na mashabiki.
Mimi nawashukuru watu wanaosupport, nawapenda sana. Mmetaka ngoma tumeshatoa. Waenda wakaenjoy muziki mzuri tu. Mimi nawapenda sana Tanzania, napenda wanavyonisupport. By the way, bato, makelele, manini hayo yote ni mambo ya kupita tu. The way msupport talent za talent yangu, Ibraah pia msupport na vitu vingine viendelee.
Usiku wa Zombi leo, wewe unafanyaga zako ngoma na mafeeling na mlamu. Zombi tutegemee kitu chochote na Dayo.
Mimi Zombi sijawahi kufanya naye kazi hata moja.
Najua.
Lakini Zombi mimi ndo mtu wangu wa karibu. Yaani mimi napokea ushauri kwake sana. Lakini sasa kufanya naye kazi kwa muda huu kwa sababu time yangu bado haijafika kufanya kazi na Zombi. Kwa bado najivuta nipate power fulani nitafanya tu.
Unaamini sana kwenye muda.
Sana sana sana. Wewe nifuatilie tangu nimeanza muziki.
Nakuona. Ndio maana nasema unaamini sana kwenye muda.
Yeah, sure.
So Zombi atakuweka kwenye drill au amapiano au muziki yako.
Naimba kila kitu. Mimi sichuga. Mimi mambo yangu kuchana, hapa kuimba kwenyewe basi tu.
Wewe mambo yako kuchana.
Sasa mimi natokea wapi sasa?
Ngoma gani ya rap unaikubali?
Si nyimbo zote.
Hem, nichanie moja.
Ipi sasa?
Yoyote ambayo inakuja kichwani unaweza kuninyoshea hapo.
Kichwa kina vitu vingi ila simaanishi sikupendi. Hata hapo siachi. Hapo nitakuja sababu kuna muziki.
Umemdharau Lunya. Umemdharau Lunya.
Kwa nini sasa?
Chana tena vizuri. Mheshimishe mbuzi.
Sasa kuna beat ya hip hop unapiga kweli inanichanganya.
Aya, twende taratibu.
Kichwa kina vitu vingi ila imaanishi sikupendi.
Sitabiriki, siambiliki.
Ambiliki ila imaanishi sikupendi.
Hey, shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia mauta.
Zako wana tabia za kishenzi, wana tabia za ushenzi.
Mbona mimi najua kukuzidi?
Sasa mimi sinapenda muziki. Kwa hiyo ngoma nyingi zipo kichwani. Haziwezi kukaa zote.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, Dayo, asante kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Enjoy.
Mfikisheni Ibraah taarifa hizi.
Kwamba utampiga.
Sasa.